Anapambana kutengeneza mfumo utakaomsaidia kuexit siku anapotoka awe mwenye thamani. Wanafunzi wa chuo kikuu, anamaliza chuo kikuu anaanza kuwa ombaomba, anaanza kuhangaika, hajui anatokea mlango upi, na kakaa pale miaka 3. Laiti ungelijua maana ya kuwa mwanafunzi wa chuo kikuu. Anyway, nitakueleza hapo mbele kidogo, nisije nikajivuruga hapa, lakini nitakusemesha. Yaani leo nimekuja kukusema. Mwambie jirani yako leo tutasemwa. Bwana asifiwe sana. Na ujiandae kisaikolojia. Ujiandae kisaikolojia. Kwa sababu hakuna kitu kibaya kama mtu anaitwa university student. Hivi unajua kule kijijini kwenu wanavyokuheshimu? Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kule kijijini hata ukiingia kanisani wanakuweka kiti cha mbele, mwanafunzi wa chuo kikuu amerudi. Kumbe mtu mwenyewe ana sapu 3. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako usijali, sapu sio issue. Issue ni kuzichomoa. Bwana asifiwe sana. Sasa unisikilize mtu wa Mungu. Kuna dhana